Sasa tutasema nini? Tutasema nini? I want to tell me guys, tutasema nini? Whose fault? Mimi nikikosa kuenda huko wadau, kuna sababu huko kumewaka. Uski Bigi amechukua cup akaigongesha chini. Unafikiria ni kumoto aje? Alafu huyu Nyamende the lady huyu ni Nyamende ambaye the lady ambaye amerudi kule kwa Godfrey. Nyamende ako na plan ya kufanya, okay, ako in a mission, kuna kitu anataka. Actually, wakati ambapo kimeumana, Nyamende anapiga magoti kujaribu kusema ile ya anataka kazi. But in real life, mimi ningeweza kumadvise Godfrey. Hangemwachilia Nyamende. Nyamende alirudi round 2 na alikuwa na ubaya. Kuachilia Nyamende aende, hii inaonyesha kitu moja ambaye inaweza kuja ifanyike, kwa sababu this lady is stupid. Na huyu mwanamke ambaye ajali hata kwamba huku ni kwa wenyewe, anaweza akarudi mara ingine tena. Na si hivyo tu. Huyu msichana alisema mara ya kwanza hajui mtu yote wapi huku Kanairo. Na kando na hivyo, tumeona jana amerudi kama amebadilisha nguo. That shows bag aliacha wapi. It's either ameacha kwa Kokoto ama ameacha wapi, ama ameacha, it's either ameacha kwa Kokoto ama ameacha kwa mtu ambaye anajua. Lakini Kokoto kulingana venye anamsomea hajaacha kwa Kokoto. Kokoto juu story imemuudhi. Usikii karibu hata wapigwe na cup. Kikombe imegongeshwa chini kujaribu kuwaambia this is a warning muende, but wadau manze, ndio huyo dema anashika Kokoto mashati, anaambia Kokoto ni nini manze, mimi sitoki hapa hivi, nataka job. Hii manze, kama kuna mtu anaweza offer huyu Nyamende job amuofe manze aondoke kwa maisha ya Godi sasa. Juu kinaumana vibaya. Nyamende anataka job by force. Hey. Anapiga magoti kwa glass, hii glass ambayo imepasuliwa already, anapiga magoti hapo na anadungwa, lakini yeye hataki kujua. So inaweza kuwa maybe alikuwa anataka mapenzi ama alikuwa anataka nini, ama alikuwa anataka kuna kitu mission alikuwa nayo. Na mission tu, wacha niwaambie wadau, hapa kuna kitu ilikuwa imechorwa. Huenda inaweza kuwa Kokoto yuko kwa mix, lakini kuna kitu imechorwa. Na unajua watu wengi wanapitianga mambo mingi. Watu wanapitianga njia mrefu ndio wapate mtu. Huenda hata msee anaweza kuwa alifix Kokoto maybe na dhao kama 3 ama 5 ama do fulani tu, akamwambia nataka tu nitafutie kazi kwa huu mdau. Juu immediately after washasikia mambo ambayo inaendelea kwa mitandao, ndio huyu demo alianza kumtafuta manze. Mimi ningependa tu Kokoto asanitiziwe. Huyu demo asanitiziwe ndio aweze kujulikana ni plan gani walikuwa nayo. Otherwise bado Godia yuko safe. Hayuko safe. Hiyo nayo ni kweli, mimi sitamficha. Hayuko safe kwa sababu this lady anaweza rudi, ama kama sivyo ni a shift ahame, kwa sababu kitaumana. I feel sorry for Kokoto. Kitu ambacho hakutarajia kitaleta kizungumkuti ndio kinaharibu maneno saa hii. Lakini sasa hakuna njia ingine, ni kukubali vile hiyo kitu inakuja manze. Kudeal na Nyamende ni disaster. Ati demu anarudi mpaka kuchukua mkate. Anaanza kula mkate ambayo si yake. Ugh. Inaudhi at some point, inaudhi. Inaudhi kwa sababu watu wengine wako na plan, wanajiangalia wao wenyewe. Na mi nikiondokea wadau nilijua. Mi nikiondokea Wesley, yeye acha abaki huko akielezea. Mi huko hapana. Mi demu anakuja ajulikani ametoka wapi, alafu tuanze kunegotiate. Tuna negotiate nini? Ule demu anaweza kuwa ni muuaji manzee, aanze pale kutuslasha slasha hapo, kutuslota. Na venye mimi najipenda wadau, mi huko z. Mi niitwe ni sanitize Kokoto sawa, niite ni sanitize huyo madam sawa, Nyamende, lakini mimi kukanyaga huko. Ai z we. Hey, I've been through a lot. Wacha nikae hivi nijionee tu. Niletewe video niwaekee. Lakini mimi huko z.
Staki, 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 staki. Alafu naona Kokoto alikuwa anajaribu kunifix. Alikuwa anajaribu kunifix. So kuna sababu hata mimi nikikataa na hizi maneno. Nyinyi mliona juzi alikuwa anasema ati mimi nilikuwa najua. Mlisikia alikuwa anasema mimi nilikuwa najua ati huyu dem anakuja. Hiyo ni kunifix. For sure hiyo ni kunifix. But I thank God. I thank God. Kuna venye God yeye mwenyewe aliichukulia, si venye Kokoto alikuwa anamwambia. So wadau, things are getting worse. Of course things are getting worse, but my advice is, as long as huyu mdemu hajamweka ndani, it's either ame ama amweke ndani, juu dem huenda anaweza rudi. Juu alikuwa anarudi nini na hana manguo. So kama alikuwa anarudi, by the way guys, hebu tufunguke macho tuone. It's either alikuwa anakuja kuchukua details fulani. Unaona, it's either alikuwa anakuja kuchukua details fulani, ama kama sivyo ni ngumu. Juu amerudi bila manguo. Alikuwa anataka job bila manguo tena. Manguo ameacha wapi? Ama ni sisi tunafungwa macho hapa hivi? Kokoto asanitiziwe wadau, na mtaniambia. Huyu madamu asanitiziwe ndugu, na mtanishow. Nyamende inafaa haraka haraka simu yake iangaliwe. Juu hata ukiangalia sana sometimes ako tu sana kwa simu. Yes, anafanya vitu za upuzi, alafu anafanya vitu bila kuogopa. Yaani haogopi ati hata huko ni kwa wenyewe. Si mimi wadau, mimi sina maneno, mimi ni kutulia tu. Kwanza nipime pime nione hao wasee wanapangaje. Juu naweza enda huko nitolewe kihuti na sikuwa nimejipanga. We, unajua the world is so unfair. Kwanza kwa mtu hana ganji. Saa hii naweza jitakia na venye kunanyesha, naweza jitakia maswara ingine manze nisikie nimewekwa ndani kwa maswara si huko. Nianze saa hii familia ianze kulia oh, oh, oh. Na hata sijamalizana na story ya Mama Ndoma. Ndio huyo bado maswara zingine ziko. So saa hii sitaki maneno kitu ambayo inaweza nigonganisha na kitu yote ya kiserikali manze, ama kitu yote ya ati nimeleta mdau, nimeleta mtu, hapana. We, mimi hiyo maisha hapana, nimekuwa through a lot of shit. The best thing mimi naweza waambia ni sanitization inaweza fanya vizuri kwa hao watu wakiangalia kwa masimu zao. Kitu ingine mimi sina kitu ingine by the way naweza sema. For sure hakuna kitu ingine naweza bonga. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza sema. We, ni mbaya. Wacha tu.